Finally Papa TV ameingizwa rasmi na Chief Bernard kwa Freemason. Sasa hivi huyu kijana guys ameweza sasa kufanywa mfuasi wa Freemason, ladies and gentlemen, baada ya kunyweshwa damu.
Saizi ni saa 6:15, na vile nilisema ya kwamba Papa TV alikuja katika jicho la tatu kutafuta mafanikio, na mimi kama kiongozi wa jicho la tatu la dunia, after Papa TV amekubali. Je, Papa TV umekubali kumaliza process ambayo ulianza?
Ndio nimekubali.
Sasa tuko hapa kwa ajili ya kukamilisha na damu iko already. Papa TV alikuwa anateseka, huyu jamaa alikuwa anateseka, alikuwa kanisani hapa The Don alikuwa kanisani, hakuna mafanikio. Lakini walipokuja kwa jicho la tatu la dunia, unaona hata mwenyewe unaona change. Kwani tena ni ya kuambiwa ama Papa TV hii tena ni ya kuambia?
For now I'm good. Yaani sijui nitawaambia nini yani. Kuko hivi, mimi naweza nikuambia wale ambao walikuwa wanasema ati Freemason mara ni mbaya, mara unaua watu, hakuna cha kuua mtu ama wa familia kwa Freemason. Wewe mwenyewe kujitolea na uamue. Ukifuata masharti wewe maisha yako iko sawa. So mimi hata nilikuwa nashtuka, kumbe ni kitu tu kidogo.
Watu waache rumors za watu huko nje.
Ati sijui utaua mama yako mara ni mtu akikufa ugonjwa wake amekufa ugonjwa wake.
Rumors. Wacheni rumors.
Na mimi ni maamuzi yake kufa masikini. So wacha waongee, lakini mimi penye nimeingia najua nitafanikiwa. Nimeshukuru sana kiongozi.
Inasaidia ama isaidii? Jicho la tatu ni
Mimi sasa na ukijua ulikuwa unanisaidia, hata sijui unanipea, sitaki mchango wako. Sasa hivi pia mimi nimefika maana tena si mama sitasaidia watu. Juu nimeteseka, hakuna mtu alikuwa ananisaidia. So mimi pesa yenye niko nayo mimi kama uko na msaada sitaki. Mimi nimeshafika penye si pesa kila kitu napata.
Sile.
Kama niko bana ngara, kwani mimi kesho? Tena hii tena ni chocha tu, ati ni chocha.
Leo
Yaani hii ni kitu kidogo sana. Kesho utaniona sasa ni kitu nikidrive kitu yangu hapa, alafu utaanza kusema oh, nimekunywa damu, but mimi mwenyewe sijasukumwa.
ukidrive hivi.
Nimepata
Sasa uko relieved. Sasa hii uishi vile una wasiwasi ulikuwa unaishi nayo.
tena sistuki, nilikuwa naota zile vitu, but sasa for now I'm good.
Sasa hii huoni mbuzi.
Hadi na mbuzi na sioni kiongozi, hiyo na noma. Niko sawa saa hii.
Lakini hii ya Thamus. Hii ilikuwa content bana. Ya Thamus.
Hakuna kitu kama hiyo. Lano kwa vinje lano.
Huyu kijana guys amekuwa akitrend kwa mtandao sana. Amekuwa akitrend sana kwa mtandao. Wakati ule guys alienda kulishwa minofu na Chief Bernard akisemanga ya kwamba kama Freemason ni kukula hivi ako ready. So yeye alisema vile, lakini hakujua chenye kimemngojea. Unaona, wakati sasa alipelekwa mahali juu akaambiwa ajirushe kutoka hapa chini, malaika watakuja watamshika, jamaa akatoroka. So amekuwa akienda kwa makanisa huku na kule, makanisa zimuombee, lakini wapi? Hiyo pepo ya Freemason, ladies and gentlemen, inasemekana ati iko na nguvu sana. Unaona? So huyu Chief Bernard ambaye ni mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, ladies and gentlemen, alimwambia hata aende wapi utarudi, manake once umeanza there is no going back.
Papa TV bana. Pole kukuweka. Unajua nilikuwa na shughuli kidogo.
Si nimejaribu kuongelesha hata soja amekataa kunifungulia.
Kwani si ungeingia tu uningoja na huko ndani?
Nimekaa tu soja sasa amekataa, amesema nijue. Sasa ningefanya aje haki?
Papa TV lakini sasa umeamua umetoa uoga. Lakini Papa TV ulikuja unamaliza process bana, unakimbia tu bure bana.
Nisamehe tu.
Sasa hizo ungekuwa ulishamaliza. Nilikuambia hata uende wapi, uende kwa pasta, uende wapi, process utakuja tu umalizie. Sasa si unaona umekuja kumalizia.
Mimi nimeamua tu sasa.
Sasa ni
So kijana baada ya kuweza kuteseka na kuhangaika, akuona akinyongwa usiku na mbuzi, sijui alikuwa ananyongwa na mbuzi usiku kwa usingizi, ladies and gentlemen.
Wakenya, niliwaambia tu mnisaidie, mimi nimeshindwa, nimechoka, siwezi nikalala, siwezi nikalala. Najaribu tu kuwaambia mnisaidie, najaribu tu kuwaambia kama kuna mtu ako na usaidizi anisaidie, naumia. Sikujua itafika hapo, sikujua itafika hapo. Naomba tu mnisaidie Wakenya. Aliniambia atanitoa Friday, amekataa kunitoa. Wakenya nawasihi, nawapenda Wakenya. Jaribuni vile mnaweza, kama kuna mtu ako na usaidizi anisaidie.
Saidieni, nasikia vibaya. Chief Benard amekataa kunitoa hapa hiyo. Wakenya nisaidieni, naumia. Naumia haki, nisaidieni. Nataka tu nitoke hapo Illuminati, ni uchungu. Nateseka.
So aliamua kufunga safari na kuenda hadi wapi? Kwa Chief Benard. So hawa watu waliweza kuenda hadi kwa bahari, waliweza kuenda hadi kwa bahari usiku wa manane, ladies and gentlemen. Wakaenda sasa kuingia kwa maji huko kwa maji usiku wa manane guys, kitu mbaya kikufanyikia pale utakuwa utasema utafanya nini, lakini inasemekana kwa hiyo maji unaingia, alafu mnaenda ndani mnakufia huko ndani, alafu sasa spirit ya Freemason inakuingiza inakufufua sasa. Sasa ikisha kufufua ndio sasa unakuwa sasa mfuasi, lakini hauwezi ukakuwa mfuasi kama uko na hiyo uhai yenye uko nayo, lazima ukufe ufufuke kwa mara ya pili. So as we speak right now, inasemekana ya kwamba huyu kijana ameweza kufufuka, na sasa hivi my friend, wacha nikuambie, anasifia hiyo cult ya Freemason.
Nilisema ya kwamba Papa TV once alianza process ya jicho la tatu la dunia, ni lazima akuje amalizie, na mwenyewe amezunguka. Na vile niliwaambia, unapoanza safari ya kujiunga na jicho la tatu la dunia ni lazima umalizie. Na hapa Papa TV amekaa, amefanya mawazo, ameamua amalize process yake ili awe mwanachama kamili. Na hii ni ishara ya kuonyesha ya kwamba forward ever, backward never. Na Papa TV umezunguka kwa mapasta, umeenda hadi kwa waganga, hawaja kusaidia. Nilikuambia utarudi kwangu, mimi ndio nitakumalizia process. Saa hii sasa mafanikio unayapata kuanzia kesho, na utaishi maisha ambayo ni mazuri ya furaha, amani, upendo na utajiri. Haya, sawa. Huyu jamani muonga bana. Lakini uzuri amemaliza process, sasa ni mwanachama. Alikuwa anateseka bana. Maisha ilikuwa inampeleka. Unaona saa hii kijana ameng'ara. Kijana ameng'ara saa hii. Jicho la tatu ndio siri. So unaona, hebu wamulikia ameng'ara.
Na papa ndio nichukua hata dakika moja ama iko
Na hey, jamaa anaogopa maji. Lakini uzuri amechange life permanent.
mpaka huko nilikuwa
Ni vizuri kufanya maamuzi. Amekaa akafikiria akaona bado ni mimi tu ndio naweza msaidia. Ina maji inarudi. Nawaambianga sasa maji asubuhi inaendanga kutembea kuzurura huko. Saa hii ndio hiyo inarudi. Mnaona venye inakaa. Papa TV utaambiaje watu wa comment section wenye wanasemanga ati wenye wanaongeanga sana kwenye comment section hawajai hata ona Christian Ocean.
Okay, cheki. Kuna wale ambao wanajua ulikosa huko nyumbani huko kwa Waluhya huko. Lakini sasa angalia, hii ndio maisha by the way. Ukipata mtu anatulia mahali kama hapo, mahali kama hapo, hapa ni kwa bahari. Kiongozi amefanya nikafika hapa, na mimi sasa saa hii nitakuwa nakuja hapa kwa muda wote wenye najisikia, kwa sababu kulingana na venye niko saa hii nimeamua.
Anytime. Na pia kuna maombi ya maji
Si ndio? Na kuna masaa tuna lazima tukuje tuabudu ili hapa saa 6 za usiku
saa 6 usiku na tuchinje mbuzi na tukunywe damu.
na tuchinje mbuzi.
Saa hii sasa umezoea
Kunywa damu nitakunywa nikirudia, yani hiyo sasa ndio chakula sasa. Hiyo lazima tukuje maombi, ndio lazima tukunywe hiyo kabisa, hiyo ndio maombi yetu. Na tuna ubaya na uongo, asifanye kitu na mambo ya kudanganya, mara utaua sijui wazazi mara nini, hakuna
kabisa. Hakuna kuua wazazi, tunatoa kafara ya mbuzi ama ngamia.
peke yake.
Papa TV ameconfirm.
Mimi sasa hii maisha yangu by the way itachange hivyo venye mko. Nataka muone nikiwa tofauti na muamini.
Uko na jicho la tatu ni umevaa kwa nini?
Tena mnataka kuonyeshwa gani ingine? Kila kitu sasa niko fiti. Ikiwa ni starehe moja tena maridadi pozi kibisha tena mwanzo mwanzo sinema. Tuko hapa na jitu ambalo latambulika kwa jina la Chief Benard, kijana mdogo mwenye pesa mingi, kiongozi wa jicho la tatu.
Kiongozi wa jicho la tatu.
Ingawaje wengine wanataka kumchukia, wengine wanamchukulia vibaya, ila mimi mwenyewe Nimejitokeza na nikakuja kukunywa damu tena zaidi, na mwenyewe ingawaje hata mkiniangalia nimeanza kubadilika, kumaanisha nimeanza kupata mafanikio, na hivi karibuni bishi kiongozi ameniahidi gari nitapata, na hilo gari latoka kwenye jicho la tatu. Jicho la tatu ndiyo chama ambacho kinaaminika kiko na mafanikio ya kutosha, na kiongozi wa jicho la tatu bishi naye na Chief Bernard, kijana mdogo mwenye pesa mingi. Ala,
Kiongozi wa jicho la tatu la dunia East Africa.
Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu hata kwa mzazi. So ladies and gentlemen, mnaonaje? Hii ni kipindi ama huyu jamani ukweli amejoin hiki kikosi? Sababu sasa hivi anasema ako na pesa sasa, ana enjoy, ameanza kuglow ladies and gentlemen, na hataki kusaidiwa na mtu. Kama kuna mtu yoyote ashawahi kufikiria ati kumsupport na kumsaidia kipesa, hataki pesa zao. Sasa hivi yeye ako na kila kitu chenye anahitaji, chenye anakuwa provided na Freemason. Sijui kama mnanipata vizuri ladies and gentlemen. I hope mnanipata vizuri.
Papa TV and Chief Bernard. Papa TV alilia sana atolewe Freemason juu alikuwa ameingiza miguu peke yake. Sasa mapastors wakafanya maombi wakamaliza, sijui kulienda aje. At long last, bombshell ndio huyu hapa saa 6 ya usiku wamekunywa sijui damu ati wakatoa sacrifice. Guys, hii ni content ama ni reality? Si mimi nasikia hii Freemason ilishindwa kulipa rent Kenya, Nairobi. Hii ndio Freemason ilishindwa kulipa rent Nairobi. Mtu anaenda kutafuta utajiri hapa. Guys, hii ni content bana, watu msitubebe hivyo bana. Chief Bernard, acheni kutubeba ufala. Ebu tokeni huko, tokeni huko, acheni kutubeba ufala. Hii ni content. Mwenye anasikia kuwa tajiri. Guys, this is the guy making people billionaires.
Chief Bernard, mtoto mdogo mwenye pesa mingi, kiongozi wa jicho la tatu la dunia. Hapa niko na wanachama ambao wamejiunga na jicho la tatu la dunia. Niko na hapa Mr. Papa TV. Jamaa alikuwa anaogopa lakini saa hii aliamua, ama vipi?
Hiyo ndio njia mwenyewe nimejitolea.
Siri ni
Siri ni jicho la tatu.
jicho la tatu.
Mimi niliamua mwenyewe, nilijaribu, ulishindwa kunisaidia. Sitaki advice yote saa hii. Acha mimi nikae huko, sitaki kufa maskini. Nimeshukuru sana, nimeshukuru sana kiongozi.
Umaskini ni dhambi. Karibu sana kwenye chama familia ya jicho.
Asante. La tatu.
Tuko na George mwenyewe hapo. Na tuko na The Don, huyu sasa ndio bado junior, the latest. Hapa maisha bana, siri ni jicho la tatu la dunia. Wewe umekaa hapo unateseka, unakula shida, unaangalia maisha ya watu, unaongelelea, unapeana advice na wewe life yako yenyewe imekushinda. Unaona Papa TV? Na nilimwambia tu ni mimi nitamsaidia.
Na I'm good, anakuambia sasa saa hii. Sijui kama mnaelewa yani. Yaani mimi sasa wacha niwaambie hata Wahindi wanaabudu ng'ombe. Mtu aabudu. Ukiona unaweza abudu hata panya na upate ufanikiwe, wewe ufanye chochote. But mimi nashukuru kiongozi.
Sawa.
Mimi nimeamua na jana kweli ufanye vile nikakunywa damu, saa hii life yangu iko sawa.
Unaona sasa ulikuwa unaogopa nini?
Mnanidanganya ati nikikunywa damu nitaua wazazi wangu.
Kuna mtu amekufa.
Hakuna, ni mbuzi tu na ngamia peke yake ninatajika. Watu hakuna cha kuua mtu. So mimi nakushukuru sana kiongozi. Na mimi nitakaa hapa na sitaki tena sitoki, nitakaa tu hapa.
Sawa. Hakuna kutoka. Si nilikwambia hata wewe mwenyewe ulitaka kutoka ulishika.
Nimezunguka, alafu mapasta wengine wanakuja wanaanza kujifanya ati niwapee pesa ati waniombee. Kaeni na hiyo ni uongo yenyu hiyo. Mimi sitaki. Nitakaa hapa na nitaendelea kuabudu jicho la tatu, na ndio kusema. Na tuko hivyo.
Jicho la tatu.
Guys, sasa hivi Papa TV amekuwa mfuasi rasmi wa Illuminati. Unaona? Watu wamejaribu, mapasta wamejaribu, lakini wapi? Sasa hivi Papa TV, ladies and gentlemen, ameamua kushikana na huyu Chief Bernard sababu tu ya mashida. Let me tell you, Truth Watchdog kuna wakati alikuwa ameexpose huyu Chief Bernard, akasema ya kwamba hizi ni vipindi, hakuna kitu kama ati Freemason, hakuna kitu kama hiyo.
Nimelipia rent 8,000 mara mbili, 16,000.
Huyu jamaa ameibia watu sana, akidanganya watu ya kwamba akuje awapatie jicho la tatu la utajiri. Watu wameharibu pesa mingi sana nini nini. So Truth Watchdog ameanika, yani alianikanga huyu jamaa sana, na nikasema guys, tukimalizia wacha niwawekee hiyo conversation ya Truth Watchdog wakiwa na huyu jamaa, tuone hiyo conversation iliisha namna gani au vipi, so that wale watu ambao kidogo hawajakuwa wakifuatilia hii story ya Chief Bernard, kijana mdogo mwenye pesa nyingi, ladies and gentlemen, wataweza kuelewa vizuri au vipi guys? So bila kupoteza wakati, let's go guys, let's go, let's go.
Hapo Lakisama, akiwa Lakisama.
We we
Bro, mimi sijawahi ishi la Kisama ba.
Nimemlipia rent 8,000 mara mbili, 16,000.
wa
Huyu Truth Watchdog huyu tu. Huyu anacheka huyu.
Truth hauna roho asante jamani.
Haya, second alikuja akaniambia after kumlipia rent alitaka nimnunulie kamera na nimnunulie laptop, akianzisha hizi vitu zake za kubroadcast hapa kwenye hapa kwa nini kwa social media.
Eh.
I'm not I'm very honest person.
Hizi zenye tunaitanga podcast. Eh.
Siku make kumbuy, and by that time nilikuwa nimebaia ule, kuna ule boy anaitwa Mr. Handsome, nilikuwa nimembaia laptop.
Mhm.
Sikuweza kumbaia. Unaona? Secondly, this guy, the same same guy, huyu tu Truth Watchdog, alinitafuta yeye mwenyewe akaniambia, bro, nataka unionyeshe njia ya mafanikio.
Eh.
Am I lying? Truth Watchdog, ukasema hata uko tayari hata kutoa mama yako hata baba yako sacrifice.
Okay, toa evidence, toa evidence. Mi huongea na evidence. Toa evidence.
Fanya aje?
Bana, sasa hizo vitu za kitambo bro,
Truth Watchdog. Truth
Yes?
si za sahi ama za jana,
Wacha Benado amalize alafu na wewe ukam.
si za jana ama za leo.
Sawa.
So mimi niweke evidence ya conversation yenye tuliongea hata last year forward.
Comedy. Mumalize.
Naweka forward. Ulinitafuta ukaniambia unataka kujoin Freemason, nikusaidie nikupe njia. Ukweli ama uongo? Nikakwambia bro, hapa hatutoi sacrifice.
Uongo.
Tulia bro, ukaniambia uko tayari hata kutoa mama yako ama baba yako sacrifice. Uliniambia wewe mwenyewe.
We.
And from that day, wacha nikuambie, from that huyu jamaa sikumsaidia kwa sababu niliangalia
Mm.
I can't believe I scored these shoes for less than QAR 9, 14 during the Temu clearance sale. The pointed toe design makes them very elegant and
hata behavior zake na ile, unaona sasa mtu kama huyu ni kama mwanamke, ni kama ajielewe. Sasa anacheka nini?
Sa, wewe Truth kuja sasa ni tani yako. Kuna wakati ulikuwa na azma.
So huko ndio beef. That's why this huyu guy huko ndio beef yangu inatokana na yeye.
Aya, Benado, Benado tulia. Tulia. Chief nani ewe truthful dog wewe.
Yes.
Huyu ni bega, huyu jamaa ni bega, bega mkubwa sana online.
Kuna
Aendangi kazi, ni bega hapa social media.
ni ukweli umeaitaka ulikuwa na azma ya kufanya podcast. Amesema broadcasting. Ulikuwa unataka kufanya podcast. Ukaitisha usaidizi.
Never. Never.
Hayo yote amesema ukweli uko wapi na uongo uko wapi?
Kama sikiza hapa. Yote 100%. The thing is this. Huyu Chief Bernard, mimi sikuwa namjua. Ni mtu alikuja inbox kuniambia niaje bro, Chief Bernard amefanya nini? Amenigonga.
Eh?
Nikamuuliza Chief Bernard ni nani?
Mhm.
Akaniambia huyu jamaa anakuaga huko, anasemaga yeye ni Freemason, ako TikTok. Nikamwambia nionyeshe account. Akanionyesha account. Mkitaka proof mimi naweza toa.
Mhm.
Nikamwambia nionyeshe hiyo account niende niangalie.
Mm.
Kwenda kuangalia nikaangalia, oh, huyu kijana ako na mapete fulani, ameshona manguo zingine hapa ati oh, sijui kwa machurch fulani huko Nairobi. Nikasema sawa, nitafanya investigation. Kama ni ukweli yeye ni Illuminati, nitakwambia ni Illuminati.
Eh.
Kama si Illuminati pia nitakwambia si Illuminati.
We. Mm.
Si Illuminati. So mimi nikaanza kuleta proof kwa mitandao one by one.
Ehe.
Huyu jamaa ameitisha huyu msee pesa, lakini hii ndio 36 imeitishwa na video nimerekodi mimi ziko huku kwa mitandao.
Mm.
Hata ukisearch tu Chief Bernard exposed utapata hata watu wengine wamepost na si mimi, na hata si expose yangu.
Wacha nikuulize Truth, account ngapi zenye ziko hapa kwa mtandao?
Mimi naishi ha?
Account ngapi zimecreatiwa hapa TikTok zenye si zangu, zingine ni fake?
Okay, Nairobi.
Sikiza baba, umesema naishi Lakisama. Nilikuwa naishi Lakisama wapi?
Before ulikuwa unaishi laki, sijasema saa hizi bro. What at the time sikukupea 16,000.
Watu wangu, Nelta,
Are you sure? Are you sure?
Go.
Sikupea 16,000, sikulipia ukikaa kwa nyumba 8,000 2 months.
angalia hapo comment section usikie Wakenya watasema nini. Wakenya, tukianza TikTok nilikuwa naishi Kawendani ama nilikuwa naishi Lakisama? Sikia tu hapo chini. I have been on TikTok for 5 years.
By that time sasa mimi na follow kitu yenye bro, wacha nikuambie, nakuambia kitu yenye wewe mwenyewe uliniambia, and by that time tulimit pale
Nikianza TikTok nilikuwa naishi Kawendani ama Lakisama?
Wendani.
also tukiwa na jamaa
Wamesema kaha.
Hatujawahi meet na wewe, Chief Bernard, hatujai meet.
bana, sikiza, ukiwa na Waweru, ukiwa na Waweru, ukiwa na Waweru, sikiza, sikiza,
Wacha uongo bana. Nilikuwa naishi Wendani, bado naishi Wendani. Nelta,
Eh?
sikiza, ulikuwa na Waweru, bro,
huyu kijana nimemkona. Fanyeni hivi, wacha mimi nitafute hapa receipts.
Eh.
Mimi niwaonyeshe.
Tumesha.
Huwezi niambia nilikuja kwako kukuomba kitu, hauna evidence hata moja hivi. Ati mimi nikamwomba kamera.
mimi naekanga evidence ya kusaidia watu. Mi siekanga evidence ya kusaidia watu, but nilikupea 16,000, uliniambia unakaa na Kisama nyumba 8,000 mara mbili.
Nitakuomba kamera na niko na kamera zaidi ya tatu. Nitakuomba kamera na niko na kamera zaidi ya tatu. Nelta, ambia watu waangalie bei ya Smooth 5.
Eh?
Hii kitu ni zaidi ya 300,000. Sasa wewe nitakuomba kamera hii, nani alinibaia?
Before wacha nikuambie truth, wacha kupretend.
Hakuna bana, nilikuwa naishi Kawendani. Wewe Lakisama ulikutana na mashetani zako.
Haya, ukinitafuta ukitaka kujoin Freemason
Nikutafute ni join Freemason mimi? Wewe nikutafute, najua unaibia watu, alafu of all the people nikuje nikutafute after nimejua wewe ni mwizi.
bana, we ni pretender bro. Wewe ni pretender, wewe ni pretender, wewe ni pretender bro. Wewe ni pretender.
Bro, nimekuexpose,
Na
It's okay.
nimeexpose Nuru Okanga wako, nimeexpose Papa TV wako, utaendelea kulala njaa.
Kuni expose, wacha nikuambie. Kuni expose haina shida.
ni Bernardo,
Bro, mimi niko na pesa, niko na apartment, niko na biashara nafanya, siwezi lala njaa.
Bernardo, Bernardo, fanya aje?
Eh.
Tulia kidogo, tulia, tulia. Sasa nakuvuruga, kanyagia hasira.
Haya, sawa.
Wacha niwatafutie evidence, endelea.
Sasa mlisema Bernardo mwanzo mwanzo juu alikuwa amesema sijui kuna wakati alikutafuta kwa WhatsApp ukauliza ukamuuliza ulitoa wapi namba yangu. Bernardo, conversation yenu na yeye ilianzia wapi ndo ikafika mahali anakuomba umsaidie upande wa rent, umsaidie.
Tulimit, alikuwa na jamaa anaitwa Waweru na mimi najua Waweru na tulimit all soaps na huyu tu truth, huyu tu anakataa. Ile all soaps.
Hatujawahi meet bwana, wacha uongo.
Bwana bro, mimi si mwenda wazimu, mimi si, okay, najua huwezi.
Basi toa evidence hata moja hivi.
Sasa evidence na take evidence ya nini? Ulikuwa na Waweru?
Waweru ni nani?
Wacha nitampigia simu. Acha kesho nitakuja live na Waweru.
Mpigie saa hii.
Na
Mpigie saa hii, mpigie saa hii.
Simu ndio hii ndio niko nayo live.
sai saa 5 Waweru si amelala.
Simu ndio hii niko nayo live.
Haya, nipe namba yake nimpigie, niko na simu extra. Waweru ni nani?
Waweru si ako na bibi amelala. Truth hiyo ni kukosea mwenzako heshima.
Hapana bwana, ati nilikuwa na Waweru.
Huyu ni jamaa anajua, wacha niele, wacha niseme ukweli.
Mimi hata sijui Waweru ni nani.
Unaona huyu Truth, by the way, wacha nikuambie, by that time nilikuwa na gari ya black, Mark X ya black. Kumbuka vizuri sana. Ukakuja na sikiza Waweru, wacha nikuambie, nilikuja kumit Waweru na wewe ulikuwa na
Hakuna, siwezi kumbuka kitu yenye hakuna. Wewe endelea kunona tumbo na pesa za watu wewe.
Hai.
Waweru. Na Waweru akaniambia umefungi, sikiza.
Endelea kujaza matumbo na pesa za wanyonge. Hakuna pali mimi nimewahi kumeet. Ati nilikuwa nataka kamera na laptop.
Ulikuwa umefungiwa, sikiza tu, ulikuwa umefungiwa nyumba wewe.
Na gani bana?
Na ukaniambia na tukaongea na wewe ukasema unakaa Dakisama. Huwezi kubali kwa sababu wewe ni pretender, lakini nimewahi kutumia 18,000. Not 16,000.
Wewe na vijana wenyu mtaanza kulala njaa hii town. Mtalala njaa.
16,000. Huwezi lala njaa bro. Mimi nime make it in life.
Haya, umesema ulinisaidia.
Mimi mtaa yenye naishi wewe huwezi ishi.
Wacha hata pale ulinisaidia. Toa message moja mimi tumechat na wewe nataka usaidizi.
Niga. Ilikuwa kitambo. Wacha nikuambie last conversation yangu mimi na wewe ni last year mwezi wa tatu.
Haya, what is my number? Check my number, check my number. What is my number?
Last year mwezi wa tatu.
We?
Okay, last year mwezi wa tatu.
Last year mwezi wa tatu.
What is my number?
Kwani namba yako naishi? So, wacha ni kwa unataka namba yako ikuwe na nikuwe nayo, nafanyia nini namba yako na tusaidiani?
What is my number bro? Okay, fanya hivi. Last year mwezi wa tatu, toa statement ya M-Pesa.
Nitatoa kesho. Iko nilikutumia.
Toa saa hii bana. So ulinisaidia. Toa.
Bro, wacha nikuambie. Unaona wewe ni pretender tu.
Wacha ujinga wewe bana.
Wewe ni pretender and you are a beggar.
Mtalala njaa.
Wewe ni beggar.
Ngoja.
Wewe ni beggar, hakuna kitu utaniambia.
Mimi ni bega sikatai, lakini sijawahi kuomba.
Wewe ni beggar. Sasa uliniomba nika 15,000.
Mimi ni bega lakini sijawahi kuomba. Hivyo ndio itabakia.
Nimewahi kusaidia wewe. But it's okay.
Okay, toa hiyo pesa.
Ulinitumia pesa ngapi?
Huku nitafuta ukitaka kamera na ukitaka kamera na laptop.
Kamera gani? Wewe upatia nani kamera? Wewe upatia nani kamera wewe?
We.
Wewe rudi hapa.
Ujai nitafuta ukitaka kamera na laptop wewe.
Toa statement ya M-Pesa hata kama ni last year ama miaka 10, kuja unionyeshe pale ulinipea pesa.
Ujai nitafuta ukitaka mimi nikubaie kamera na laptop. Ujai nitafuta nikununulie kamera na laptop.
Hakuna, uongo.
Ujai niomba?
Uongo.
Ujai, si ndio?
Nikuombe nini?
It's okay.
Sijawahi.
Ujai nitafuta maisha ikiwa imekukalia ukitaka kujoin Freemason.
Sijawahi. Okay, sasa wacha nikuombe. Chief Bernard, nisaidie na 50,000.
Hata sikutumii, siwezi kutumia.
Hello.
Sio pesa, acha niende nisaidie nayo ma street huko.
Haya, saidia mwingine hapa chini basi.
Tumia pesa.
Saidia mwingine hapa chini.
Sikutumii. Sikutumii.
Saidia mwingine hapa chini.
Beta naweza saidia mwingine. I can. Naenda kujengea.
Sasa usaidie mzee hapa.
Ah, sawa. Naenda kujengea ule boy.
Pea hata Jefa. Patia mtu hapa pesa.
Alvin,
Alvin, nipandishie huyo apostle.
Naenda kujangia boy pale Kericho. Naenda kumjengea hao.
Alvin, tafadhali nipandishie apostle.
Utaona?
Kuna apostle somewhere hapa mpandishie.
Patia mtu hapa 50K.
Alvin, nipandishie apostle.
We ni bega.
Mimi ni beggar sikatai, hata sijakataa, sijawahi saidiwa hapa.
Pandisha huyo apostle. Pandisha huyo
Mimi
Huwezi
apostle.
nimeomba, nimesaidiwa, lakini sijawahi kuomba.
kubali. Huwezi agree bro. Huwezi agree.
Alvin,
You are a beggar.
Kukuomba naye Chief Bernard uongo.
We ni beggar tu. A common beggar.
Alvin, save live alafu
We ni common beggar bro.
Fanyeni aje?
Yes, and you are a common thief.
Fanyeni aje?
It's okay. Thank you.
Fanyeni aje sasa?
I'm a common beggar, you are a common thief.
Nakaa life kukushinda. Okay, I'm a thief but nakaa life na kushinda bro.
Alvin,
Huwezi kaa life yangu.
You see, at the end you may accept you are a thief.
Alvin,
We ni maskini hauna chochote bana.
Ni ukweli sina kitu ndio natafuta, lakini siibi.
Melta,
Ah, we kuna pesa yako nimeiba?
Wewe ni mwizi.
Fanyeni aje?
Ajua
Ah, kuna pesa yako nimekuibia?
Watchdog.
uliuma nje.
Watchdog.
Yes, madam.
Tulia. Fanya aje Benado?
Yes.
Hebu relax kidogo, muongea sana. Umesema tunakanyagia kwa hasira. Ewe nani Dr. Don. Umepanda hapa juu kufanya nini? Uko na maoni yoyote? Do you have anything you want to ask, you want to know? Dr. Don we, uliza swali kama umepanda hapa. Utapanda hapa kunyamaza. Dr. Don. Nairobi, uliza swali lako kama huyu Dr. Don hayuko. Alvin mwangushe, upandishe watu wako na sera za kusema hapa. Hapa ni watu waongee.
Alvin,
Angusha huyo Don.
Melta.
Yes, nakusikia.
Account yangu ni gossip account, so nataka kuambia Alvin na save alafu nitamDM anitumie.
Huyu hana sauti.
Umeshasikia. Pandisha mtu mwingine mwenye anataka nani anapanda? Nani anapanda jamani?
Huyo mtumishi, huyo ndio mtumishi ako wapi Apostle?
Je, pandisha mtu mwingine anataka kupanda. Someone wants to expose something. I don't know anataka kuexpose nini. Pandisha mtu anataka kuongea. Nataka kusikia watu.
Leteni pasta tuombee kidogo jamani, atuombee kidogo.
Hatumuoni.
Huyo pasi ako wapi? Pasi simuoni.
Hayuko.
Mwenye
Pandisha mtu anataka kupanda.
anataka kupanda aende comment section, na ukipanda unazungumza, watu wanaongea, si kuangalia tu.
Yeah. Mike Audi.
Wale wenye napandisha.
Naam, niko hapa.
Nilikuwa nafikiria.